Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana mwenyekiti wa kamati kwa kutoa hoja kwamba bunge likubali maoni na mapendekezo ya kamati kama mlivyoyawasilisha, na hoja yako imeungwa mkono, na kwa kumbukumbu zangu hapa karibu wabunge wote wameafiki. Kwa hiyo walioafiki wameshinda. Walioafiki wameshinda, na hata ambao walikuwa wamepiga hapana ni kwa sababu mfumo wetu bado unahitaji kuboreshwa ili mtu akikosea aweze kurekebisha. Sasa hivi bado uko rigid, ukikosea inabaki pale pale. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kweli kuwapongezeni sana kamati ya PAC. Kamati ya PAC ndio katika historia ya mabunge ndio kamati namba moja toka enzi hizo. Mabunge yalipoanza kuunda kamati za kufanyia kazi, kamati ya kwanza ilikuwa ni kamati ya PAC, na kwa sababu ya jukumu lile la kuwa jicho, bunge kuwa jicho la kutazama namna ambavyo bajeti wanayokuwa wameiidhinisha sasa matumizi yake nayo yameenda kufuatana na bajeti ile, na kwamba hakuna ufujaji wowote wala matumizi yoyote mabaya. Kwa hiyo imekuwa na historia hiyo. Wenzetu hawa wanaita Watchdog Committee. Kwa hiyo ni kamati muhimu sana katika nchi yoyote. Zinakuwa na mamlaka tofauti tofauti na madaraka tofauti tofauti, lakini ni kamati muhimu sana. Na hapa kwetu inaangalia mahesabu ya serikali kuu na inaangalia pia mahesabu ya mashirika yote ya umma, na hasa yale ambayo serikali ina hisa ya asilimia 50 na kwenda juu. Ndio tukaunda PIC ya kuyaangalia mashirika ya umma ambayo serikali hatuna majority share, ili pia yasije yakasahaulika, kwa sababu miaka ya nyuma hayo yalikuwa hayaangaliwi kabisa. Na PIC imetusaidia sana sana katika upande huo pia ku revive huko na kupiga tochi nini kinachoendelea kule kwa kiasi fulani. Kwa hiyo tunawashukuru sana PAC, kazi yenu ni ngumu, ina mambo yake, mambo ya fedha tena yana mambo yake, lakini mmejitahidi sana. Mmefanya kazi kubwa sana katika miaka 5. Kwa kweli mna historia kubwa ya kuiandika. Mmetusaidia sana katika kuwaamsha na kuwaweka sawa wale ambao walikuwa hawaendi sawa. Nakumbuka wakati fulani walikuwa wameitwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chuo ambacho sehemu kubwa ya mlioko hapa mliopita elimu hiyo mmesoma hapo, maana ndio chuo anzilishi. Sasa ile management ya chuo pamoja na bodi yake walikuwa hawajaweza kufunga hesabu sijui miaka 3 ile kama sikosei, mfululizo. Sasa tukawa tunawashangaa, nyinyi ndio mnafundisha wahasibu, mameneja wa fedha, kina Dr. Mpango ndio wamefundisha huko, na wengine wengi wamekuwa walimu huko. Sasa nyinyi mbona mnakuwa mfano mbaya, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, alafu hesabu zenyewe sasa sio tu kwamba walikuwa hawajaweza kuzifunga ili CAG akague, yani zilikuwa hazifungiki jinsi zilivyokuwa shagala bagala. Mwisho akasema, bwana, sisi kazi yetu kufundisha, si habari ya kufunga mahesabu hatujui sisi. Tukawaambia wapi hela ya umma bwana, hiyo lugha hiyo hamwezi kutuambia. Ilikuwa kasheshi. Tuliita karandinga hapa kuja kubeba maprofesa, ilikuwa shughuli pevu. Watu sukari zikapanda, pressure na mengine mengi. Nikielezea leo kasheshe za miaka 5 ni nyingi. Kamati hii imefanya kazi kubwa sana, na kwa maana hiyo bunge hili limefanya kazi kubwa sana. Tumeisaidia serikali, tumemsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba usafi huu tunaouona katika serikali, na sisi tumechangia sana katika kuweka fagio la chuma na kuweka misingi ya utendaji kazi jambo ambalo tunapaswa kujipongeza sana sana sana. Tunakupongeza sana CAG Kichere kwa kazi nzuri na wasaidizi wako wote ofisini, na kamati wenyewe wamesema, na tunaomba tuendelee kuwa nawe kesho na kesho kutwa kwenye taarifa ya LAC, ambapo kazi yako pia bado tunaendelea kuipokea na kuitazama. Kwa kweli ofisi ya CAG imetulia, inafanya kazi vizuri sana, na nyinyi wenyewe mmesema hapa kule tulikotoka nadhani tumevuka mto Jordani, sasa tunaelekea kwenye nchi ya ahadi. Yale mambo ya kudharauliana yale yamepita, na ndio shida ya sisi wengine. Najua watu wengine hawanifahamu vizuri. Mimi sio mgomvi, na ukiona naparangana na mtu kanichokoza, mimi sianzishagi vagi hata siku moja. Lakini sasa ukinichokoza, oh, sasa hapo tena nikagundua unanichokoza makusudi, hapo inakuwa tabu. Unaweza kumchokoza mtu bahati mbaya, inakuwa shida. Lakini tunashukuru Mungu, yote ni mema, na bahati nzuri mbichi na mbovu zimejulikana. Ni sehemu ya miaka 5, kelele nyingi, uongo mwingi, lakini mwisho wa siku heshima ya bunge hili lazima isimame, maana ndio wawakilishi wa wananchi. Lazima lipewe nafasi yake na liheshimike. Haiwezi kuwa ni punching bag ya kila mtu anaropoka anavyotaka, haiwezekani. Basi baada ya shukrani hizo, Mheshimiwa Wabunge, na nyinyi mtaona na muda wetu ndo huo. Tunashukuru tumeshavuka mwezi wa Ramadhani, bado wachache wetu wako kwenye stashwari, tunawatakia kila la heri. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukaenda hata baada ya saa 12, hata masaa kadhaa baada ya hapo, kwa sababu na hasa baada ya hizi siku 6 hizi kutakuwa hakuna anayefunga. Kwa hiyo tuko free zaidi kuliko tulikotoka. Tulikuwa tumeweka saa 12 kwa sababu ya Kwaresma na mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini mabunge mengi yanayoanza saa 8 mchana huwa yanaweza kaenda mpaka saa 6 usiku. Kwa hiyo hii ni mwanzo tu, lakini kwenye bunge la 12 endapo utaratibu huu utaendelea itakuwa hivyo, au kama utarudia ule wa mwanzo bado ni nyinyi wenyewe waheshimiwa wabunge mtakaoamua. Na sasa hivi tunapitia kanuni zetu za bunge ili kuona utaratibu unaokuja uweje, na kwa kweli tunahitaji ushauri pia wa tushauri vipi kwenye kanuni za bunge linalokuja kuhusiana na muda wa bunge. Je, hii practice uliyofanya inapendeza au mazoea yetu yalikuwa ni mazuri zaidi kule tulikotoka? Tunahitaji sana ushauri kabla bunge hili kuisha. Tutapitisha hizo kanuni mpya zitakazotumika kwenye bunge lile linalokuja, na hilo ni mojawapo ya eneo ambalo ni vizuri tukaliangalia na kushauriana kwa haraka haraka vizuri, tuone njia ipi ni nzuri zaidi. Ukichunguza unaona kama njia hii ya sasa hivi ya kibunge zaidi, ile ya zamani ya kiwanafunzi zaidi. Saa 3 asubuhi mbunge ushafika hapa. Hata wapiga kura hujawapigia kura, waheshimiwa mawaziri ofisini hawaendi, inakuwa tabu. Lakini kama ndio utaratibu mzuri ule, tutarudi tu huko, wala hamna shida. Mtakaoamua ni nyinyi wenyewe. Waheshimiwa wabunge, na matangazo tu mawili. Moja yote yanatoka kwa katibu wa bunge, sema kwamba katika kuimarisha mifumo ya hapa bungeni na hasa baada ya COVID-19 kujitokeza, na kwa maana hiyo tukasema kuanzia sasa kwenda mbele mambo ya kupiga dole, mnanielewa nikisema hivyo waheshimiwa wabunge, haiwezekani tena. Na mambo ya kulog in na yenyewe yana tabu zake, yana changamoto zake. Sasa mfumo umeshafungwa na ni wa uhakika ambao ni wa facial recognition. Mfumo huu hauhitaji tena mbunge kugusa mahali popote, lakini kutakuwa na mashine za utambuzi kwenye mageti yetu yote, na tutatakiwa kutoa ushirikiano kidogo tu pale unapoanza mfumo huu.
Kwa hiyo inatupa uhakika wa sio wabunge tu, lakini mtu yoyote yule ambaye ameingia bungeni kuweza kuweka kumbukumbu halisi za nani amefika, nani ameondoka. Kwa hiyo siku zijazo wala kutakuwa na hili jambo la mimi nilikuja lakini haikuwa sijui kumbukumbu zimefanyaje. Tunazidi kwenda kidijitali zaidi kwenye kila jambo. Kwa hiyo ukipita pale basi wewe mambo yako yote sisi huku tumeshajua na kila kitu kinakaa kinavyotakiwa kuhusu utaratibu. La pili ni kwamba bado wako waheshimiwa wabunge ambao wanaomba exemption ya kodi ile ambayo tunastahili katika miaka 5. Nafikiri mnanielewa hapo. Hasa kwenye swala la magari tunayoyaagiza au tunayoyanunua. Sasa msamaha huo wa kodi, TRA wameijulisha ofisi yangu kwamba muda wa kufanya hivyo umesha expire kwa kanuni zao. Kwa hiyo wale wote ambao hamjatumia privilege hiyo, nikiwemo na mimi, basi dirisha likishafungwa hilo. Kwa hiyo msituletee tena ofisini maombi ya kuwaidhinishia mpeleke karatasi zenu TRA kwa ajili ya exemption ya gari lolote kati ya sasa na kumalizika kwa muda wetu siku si nyingi zijazo. Natumaini tumeelewana. Kuna wabunge bado wanaleta kuomba exemption. Kuna kanuni ambazo zinataka exemption ya gari unaloliombea at least ulitumie basi kwa kazi hiyo kwa kipindi fulani. Sasa ukitazama kati ya muda wa sasa na kumalizika kwa muda ni kama vile haitakuwa hivyo, kwa sababu hizo ni kanuni. Basi naomba niwatangazieni na mzingatie, msituletee maombi ya tax exemption ya magari. Tusubiri tukaombe Mungu kwa wapiga kura. Kama utarudi basi utaanza nayo hiyo exemption awamu nyingine kuanzia Novemba. Basi waheshimiwa wabunge, kwa kuwa shughuli zetu zimekamilika, naomba sasa niahirishe shughuli za bunge hadi kesho saa 8 kamili mchana.